Yeah. Labda naweza sema machache mawili kabla aondoke.
Ya, kwa majina anaitwa Mheshimiwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, mkazi wa Kilifi, eneo bunge dogo la Magarini. Mimi ni mwanachama na ni NEC member wa DCP Sikiza Ground. Ya, siku ya tarehe 25 tulikuwa kwa barabara, ilikuwa ni Kenya mzima. Na mimi sikuja kama mwana DCP, mimi nilikuja kama Mkenya, kuja kushirikiana na Wakenya wenzangu tuone namna gani tutaenda kubandua mzigo ambao Wakenya wamebeba. Lakini cha ajabu ni kwamba walinifuata wakiwa hawakunifuata kama mwandamanaji, walinifuata kama terrorist. Walikuja askari takriban 30, magari matatu, nikabebwa, nikapelekwa Malindi bila kubukiwa, nikapelekwa Kilifi. Walinitesa tu ile yao, ilikuwa wana mipango yao, lakini Mungu ni mwema, walishindwa. Na hizo ni vitisho zenye wanaleta, lakini wakili kwa sababu amesema yeye ndo in charge wa hizo maneno zingine, sitaki kuingilia sana court, lakini nataka tu kuonya serikali yetu na kuonya hususan idara ya polisi, tujaribu kutenda haki kwa wananchi, kwa sababu hizo sitaki kuziongelelea sana, lakini tutapambana huko.
Ni wakili Makworo, niko based Malindi. Mteja wangu ameshtakiwa kwa kuparticipate in riot na ameletwa mahakamani siku ya leo hapa Malindi Law Courts. Tumeweza kuomba mahakama imwachilie kwa dhamana na mahakama imemwachilia kwa dhamana na imempea siku ya kusikizwa kesi yake kule mahakamani. Ameachiliwa kwa dhamana ya bail ya bond ya elfu shilingi 200,000 na cash bail ya 50,000. Inasemekana ya kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 alihusika katika maandamano katika mji wa Malindi. Koti ikaonelea kwamba ni kesi ambayo anaweza kuifanya akiwa nje na imempa dhamana ya cash bail. Kwa hivyo ako huru, ako na sisi hapa, naweza ongea machache akita. Kesi itasikizwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 kwenye mahakama ya hapa Malindi. Asanteni. Hiyo ndio jambo ambalo tutaenda kuulizia kama sisi watu wa defense, kwa sababu inasemekana halikuwa na watu wengine wengi kulingana na judge sheet, lakini ameletwa peke yake. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda kuuliza hao watu wengine ambao wanasema waliandamana naye wako wapi na mbona wachaletwa kwa mahakama.